To curse me. Asante. It is not good. It is not good. Kwa nini alikuwa ananicuss? And I didn't say anything. I didn't say a word.
Okay. I lack words, guys.
Usicomment juu hiyo ndio wataenda nayo. Wachana nayo. Wacha mimi sasa nitukanwe. Nimeshasema vile nimesema. Don't comment for your safety.
Obviously.
Vile watu wanaweza twist maneno kwa hii app is sickening. Yeah, ati ametumiwa video ana shout, umetupostia mtoi. What do you expect? Umeweka mtoi kwa public domain. What do you expect? There is a reason watu huwa wanaficha watoto. Ukiweka kwa public domain, kila mtu atacomment. Kwa nini wamefungua comment section? Kwa nini wamefunga comment section? Kwa nini wamefunga comment section? Kila mtu wa nini a comment hapo. Msipost vitu zenu and then you want to control people how people will comment on it. Mutatukoma. Hii ni TikTok.
Na kama wacha ninyamaze.
Usiongee. Najua unataka kuongea, usiongee. Keep your opinion for yourself. Nishuke kwa mkundu. Niko kwa mavuzi zako, unaniambia nishuke. Collins, hebu turudi pale kwa Best TV.
Guys, sicheki. Nacheka kitu kingine.
Nyako, don't put me in temptation. Don't make people don't make
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes, Roses.
May God judge you. Kuna hii video niliona hapa. I don't know if I will find it.
Can you play for us?
Let me show you the video. Guys, hebu mniambie account hiyo video imepostiwa. Tell me the account.
There seems to be a hidden agenda.
Can you tell me the account hiyo video imepostiwa wapi? Kwa nini ya babake? Account ya babake. We inaitwaje hii account? I just came across it.
Imepostiwa wapi?
Hebu mniandikie hii account, guys. I don't know the huyo bwanake anatumia account gani.
Udaku vibe. Watu wasema inaitwa udaku. Inaitwa?
Ah, ni babake alipost hiyo video. The video I showed people.
Kwani where is the other phone? Oh, sawa, acha sasa nikae vizuri.
Spider. Udaku vibes 9. Rafoli something like that.
Wanasema inaitwa
Let me show you the video. I don't know if I will find. Hapana, haiko hapa. Kuna video nilikutana nayo. I don't know ilikuwa imepostiwa wapi. Udaku vibes. I don't know.
Guys, ilipostiwa Udaku vibe. Let me check.
I don't know the video was posted where. I just showed it to people and I didn't even comment about it.
Mafuzi.
Nine haiko hapa. Ati Spider. Yeah, Collins.
Is a very dangerous man.
Sitaki kucheka kwa matanga, guys. I'm trying so hard not to laugh. Anyway.
I don't know where the video was posted, but ni video ya mtoi wake. The boy was trying to make the first steps, but kichwa ya mtoto ni mzito kushinda mwili, you know? And it is evident that the boy has a problem. Hiyo sio matusi. Inaitwaje Tice account? Wait. I'm a mother. I can recognize that. Hiyo sio matusi. And she's in denial. I don't know why she's in denial. Ni hii video nilionyesha watu. Anything that is being put in public domain is public. This is the video. This one. Hii hapa.
Yes, it is true. It is true. I am also watching the same video, by the way.
Yeah, look at it.
I am watching the same video.
Yeah.
I'm watching the
And since it is put on public domain, you can nini, you can comment on it. And I didn't even comment on it. I didn't. I didn't. Mimi nakutana na video ananitusi. Ananitusi kwa nini?
Hebu niangalie kitu nikiwa daktari sasa wa miti shamba.
Aoli hao. Guys, I didn't talk about that child at that time. Lakini sahii nimemuongelelea. Now Mary can go to curse me. Asante. It is not good. It is not good. Kwa nini alikuwa ananicuss? And I didn't say anything. I didn't say a word.
Okay. I lack words, guys.
Usicomment juu hiyo ndio wataenda nayo. Wachana nayo. Wacha mimi sasa nitukanwe. Nimeshasema vile nimesema. Don't comment for your safety.
Obviously.
Vile watu wanaweza twist maneno kwa hii app is sickening. Yeah, ati ametumiwa video ana shout, umetupostia mtoi. What do you expect? Umeweka mtoi kwa public domain. What do you expect? There is a reason watu huwa wanaficha watoto. Ukiweka kwa public domain, kila mtu atacomment. Kwa nini wamefungua comment section? Kwa nini wamefunga comment section? Kwa nini wamefunga comment section? Kila mtu wa nini a comment hapo. Msipost vitu zenu and then you want to control people how people will comment on it. Mutatukoma. Hii ni TikTok.
Na kama wacha ninyamaze.
Usiongee. Najua unataka kuongea. Usiongee. Keep your opinion for yourself. Nishuke kwa mkundu. Niko kwa mavuzi zako unaniambia nishuke. Collins, hebu turudi pale kwa Best TV.
Sitaki. Guys, sicheki. Nacheka kitu kingine.
Nyako, don't put me in temptation. Don't make people mistake my laughter. Please, Nyako, please. Don't make people mistake my laughter. Please. Because hapa mambo ni mwecheche. Hapa mambo ni mwecheche. Hey. And no, no, ah. Ama mimi naenda ongea. Lakini siwezi ongea leo. Lakini na nishaona kitu somewhere.
Ah, yeah, ay. But ni sawa. So where is Base TV? Base TV, how are you? Base TV has really helped me a lot. Base TV, we are sorry for what happened kwa platform ya Malisafi. You should be warned. Base TV, stay guided. Kuna platform hufai kuenda. Stay guided. The same thing happened to nani? Oninga. Pretty Human. Look, Pretty Human wewe no kada yomutika. The same thing happened to Pretty Human. Malisafi ananga heshima na gifters. Atakuanika, atakubandua, atakuweka, atakutumia kamera.
Unajua alirealize Best TV amefungua kamera akamweka kwa big screen. Wewe nawe uliharibu.
Eh, anakata kamera kwa big screen.
Collins, wewe na hii mdomo yako uliharibu.
Ah, si unasikia nilimwambia mpaka tunamuona kwa kamera.
Wewe ndio
As a way, as a damage control technique.
Ah, wewe uliharibu.
But it was wrong for Malisafi kumweka big screen, which is not good. You know, Base TV has been helping people, lakini gigi mangeyo ni watu wananga sukran. Na Malisafi alifanyia wacha hivyo. Malisafi alifanyia Pretty Human the same. Pretty Human tuliona sura yake hapa.
Including you.
Hey, alifanyia Pretty Human the same. Alitumia Pretty Human nini? Alitumia Pretty Human kamera. Ha? Nyako kwa kuchanu wie. Sisi tuliona kwa kamera. So it is a bad thing for Malisafi, but anyway, mwenda tesi na umu mare arejeo ni TikTok. So wan woge gimwadwate wach wan tunashukuru Mungu. Best TV, thank you for everything. Usikufe moyo. You are beautiful. You are good as you are. You know, I was telling people kwa Malisafi, it was bad that people are laughing at her. Best TV sio msichana mdogo. So if you guys are laughing at her, it means there's a problem somewhere. It is like if I bring your grandmother from the village to camera, what will you talk about it? Anyway, yeah.
Kolo mambo.
Pindi baby, hi baby. Eh, kwani umesema?
Mi kitu nataka kucheka mache chiegi mache the best makata Pretty Woman guy.
Tinga, tinga.
Mimi nimepata watu wamenishare video. Nikiona mtu amefungua kamera na ajui guy.
Najua hakuwa anajua.
Yule ni ye real tu, si ana
Cindy, stop. Unajua huku majua tuna saloon kama Kenya.
But she's okay. Niliona
Hakuna yule hata macho yake wang'eng'ore macha dayo makata Pretty Woman at least guy.
Ah, lakini yani Cindy, she's just okay. Me
Hiyo ni mali ya Omondi. Heshimu mali za watu wada.
Yeah, respect her.
Heshimu magari jamani.
Unaona tunaendesha gari, we.
Ukiona mtu amenunua gari amepitia we Omondi ile si macha dong tonde wichot kinindogo.
Gari Kata indi need kode. Kata indi need kode.
Unalala na mtu na waya yako ya akili na inafanya kitochi.
Ah, don't judge, don't judge, don't judge, don't judge, don't judge, Cindy. Cindy, how are you doing?
Lakini awuoro yawa kik une ane dhano gino nomiya nyiere saloon.
Don't judge, don't judge. Yeah.
Omosh nimekuinulia mkono walai, I respect you.
Nyinyi mnataka nicheke kwa matanga, si ndio? Mnataka nicheke. Udwa ni nyie ndugu. Mnataka nicheke kwa matanga. Ha? Nisinunue TX. Mnataka nicheke kwa matanga. Haya, haya anyway. Ah, lakini kuna kitu sijasahau bado. Ai. Anyway, we shall revisit.
Na si nimeona saa hii amejipost ama?
Amejipost?
Mm?
Ili limeniumiza sana. Ili limenimaliza. Awamu hii imeniumiza sana.
Nimetumiwa hiyo video na Anabenta. Yeah, video ndio hii hapa guys. Let me even make it loud. Anabenta amenitumia sahi.
Na kwani Nyako ame drop.
Na I think ame nini?
Nimefinya nini mbaya? Haya, this is the video kwa nini ninachambwa. Aki hizi kamera guys, if you're not used to these cameras, wachana nayo. Inaweza kukuaibisha mbaya.
Kabisa.
Haya, video ndio hiyo nimetumiwa. Hebu let's see nilitukana mtoto wapi?
Ngoja. Hii TikTok watu watajuta baadaye. Hainihusu.
Hiyo ndio matusi.
Tuende.
Hiyo ndio matusi.
Ngoja. Hii TikTok watu watajuta baadaye. Hainihusu.
Haya, hiyo ndio matusi. Kolo, umeona nimetukanana? Hiyo ndio video Mary ananikashifu nayo, nimemtusia mtoto. Na amenicuss tayari, amenicuss tayari. And I'm like, you are cursing me? Bring it on. Mimi I'm very good at comebacks. Sahi nimempatia a reason ya kunicuss. Unawezaje kutukana mtoto? Eh. Mafla. Mafla. Cindy unakula nini?
Yes, Madam President.
Kula mrenda na omena.
Uh-huh. Si niliona ukigrow host. Kwani ushamaliza?
Watu wameniripotia account, I don't know why. Nimejikuta tu nime live. Yeah.
Okay. Mafla sema mambo.
I think someone reported it.
Poa sana. Mimi nilikuwa nataka kucomment tu hapo kwa Best TV.
Report watu inarudi.
Pia mimi mtu alinipigia simu. Mafla uko wapi? Nikamwambia ndiko kwa supermarket nanunua friji ya 50 ya double door. Niko hapa kwa supermarket nanunua friji ya double door. Akaniambia kuja uone bibi ya Kolo, kuja uone bibi ya Kolo. Nikamwambia hapana, mimi siwezi wacha kukwaka supermarket, mimi nitoke
Bibi ya Kolo, bibi ya Kolo mgani? We ni bibi ya Kolo mgani huyo alikwambia kuja uone?
Best TV.
Olundumir. Hebu ongea vitu za maana hapo usuke.
Nimeambiwa mimi nilipigiwa simu, Mafla uko wapi? Uone bibi ya Kolo. Mimi nimemwambia mimi niko kwa supermarket, mimi nimetumiwa pesa 100,000 niende ninunue TV, niende ninunue double door TV ya knock knock yenye fanana na ya Nyako. Nilikuwa kwa supermarket naambia mimi hizo chai pana. Mimi saa hii maisha yangu iko London.
Aulia.
I was in the supermarket now, courtesy of Sani.
If you ask me nikucharaze, nitakucharaza.
No, it is not about you.
Marylinda has asked me nimcharaze na nimemcharaza. Nende mumpelekeni huko hugs. Hugs girl. Instead of telling her hugs, mwambieni apeleke mtoto usi. And hugs maro kombe. Ati don't cry.
Guys, mimi kama host sina la kusema, lakini kuna kitu moja nimejua. Kuna moja either Marylinda ama Nyako, kuna mtu anasema ukweli somewhere. Yeah, having scrutinized and listened to both sides. I want to be neutral as a host. Kuna mtu amesema ukweli somewhere. Kuna mtu amesema ukweli, lakini as a host I have nothing to say. Yeah, thank you. Sasa umejua nikiongea kidogo mtanipiga na uso ya Base TV. So sasa siwezi ongea chochote. Sasa labda mimi sasa labda ni neutral.
Alie kabisa, mumbebe na ambulance, mumpeleke usi. Who cares? Unanidunga nina kuinject back mara hiyo hiyo. Kwani ni kesho? Penda kudekeza watu hapa na mauongo instead of telling the people the truth. Nyanya mzee kama kuma ya mamako.
Yeah? Kanyaga.
Kanya, wacha ni kuwekee sound nini?
Niweke kwa boombox. Mumpeleke ndoo aliye kwa hiyo ndoo.
Ah. Eh?
Narudia, apeleke mtoto hospitali. Period. Kwani ni kesho?
What I guys, what I know, just let me mute. What I know, Nyako does not have any issues against the child.
No, I don't.
She is a mother, so hawezi chukia mtoto. That one I know. But
Watu wakunywe ukweli na ndoo, kwani ni kesho? Mtoto apelekwe hosi. Period. And you keep this video for reference for another day. Usidelete video, Omondi.
So guys, Tyson is okay. Tyson will feel better. We pray for that young innocent child. It is wrong that the parents, me, I want to speak the truth. It is wrong that the parents subjected the child to this thing. Hapa naye na blame wazazi wake.
Yes, they did. Yes, they did.
Hapa naye na blame wazazi wake. It is the parents that subjected that child to this thing that we are now undergoing. Okay? But we are praying that things will go better. The child will be okay and the doctors will have to do something. Hopefully mtoto atakuwa salama. Pole sana Marylinda, yaliyo sio ndwele sio pite. But nini? Ndio sio fariji, okay? So yeah, itakuwa sawa.
Hiyo ni Kiswahili gani sasa?
Kiswahili betek kia mbwele sio pite. Sijui pia mtu amekufia sio dhariki, sijui kiango. Yeah, hapo tu. Yeah. If they kept the child outside social media atungefika hapa, lakini God will give the child afya.
Maybe that is just a cry for help for the child.
Yeah.
Pengine after this things are gonna change.
God will intervene.
You never know.
Okay? May the innocent child have peace, find peace and find afya. Yeah. Hassan Kampakia. Ni umeduka ipio idhi kure. Kampakia. Yenye idhi kune. Omondi. Wacha niamuke. Kaa hapo niamuke nikushow. Okay, so guys, we are praying. It will be okay, guys. It will be okay. Okay, it will be okay.
Unajua kuna 10,000 viewers.
Ah, guys, poleni, poleni guys. Poleni. Yaliyopita sio ndwele. It will be okay, Marylinda, we are sorry. It will be okay. It will be okay. You know, sometimes also social media ni hivyo, Marylinda, sawa? When you introduce social media to your life, then you have to adapt to it. Okay? Yeah.
Anyway, kwa kunichamba amenifanya sasa niongee na nimeongea kitu nimekuwa nimeweka kwa roho for a very very long time. I am so grateful nimetoa na imetoka na sitarudia tena. Nimeongea. At least ameguza mahali nimekuwa nataka kuongea lakini nashindwa nitaongea aje. At least nimeongea.
May God intervene, guys. May God intervene. Aki.
What's this?
Guys, stop abusing Nyako.
Mtoi apelekwe hosi.
Nyako, guys,
That's it.
Wacheni niwaambie kitu. Wacheni niwaambie kitu, guys. Ni venye tu mimi nikisema nyinyi mimi naye mwezi letea hizi ujinga mnaletea Nyako. Unajua mimi I say what I want to say whether you want to listen or not. But Nyako might be right, guys, but the way she has expressed it maybe
No, mimi sikuwa nimetukana mtoto in the first place. Mi nakutana na video ananicuss.
sawa.
Mi nashindwa, huyu mama ananicuss, nimefanya nini? I didn't say anything.
Oh God, yawa. Mungu saidia.
So mimi nimesema vile roho yangu imekuwa ikitaka for a long time. Mtoto ni mgonjwa na apelekwe hosi. I don't have a reason kutukana mtoto. I don't have a reason.
Why are people saying that you are feeling jealous of Marylinda's tap tap?
What do you mean? I do I even watch her? Mary si ni huwa anajileta. Mimi nikiwa live all the time tucheze. Na sijawahi kumnini kukosana na Mary. Until yesterday she came to play with me, gifter wake akamwambia ni drop.
But also Hannah Benta tap tap with her baby kwa womb mpaka the last minute. What?
Umeshaona Hannah Benta ameleta mtoto wake hapa online?
Omondi, wadhi dala, wadhi dala.
Sinde, mnaenda ushago?
Eh.
Saa hii saa 3 usiku mnaenda wapi? Ushago si ni ya saa 7 usiku.
Ati saa 7.
Hey, Cindy amebaia mzazi TV. Hey, Cindy baby.
Ooh. Ndio na nakuambia uone na uoni.
Hey, congratulations.
Nimembaia 43 inches. Si atafurahia.
Nipatie jina ya hiyo kijiji ni tume akina Gaucho. Waikujie. Congratulations. Wow. Ni hivyo naongea sasa. Congratulations kwendeni huko. Congratulations.
Kumbe wewe pia
Kikule yaki. Mimi na mimi. Mimi na mimi sijui shida yangu inakuwa nini. Omondi nani?
Sopin, Sopin.
Umerelate siwezi. Cindy, ni wewe unaenda ama nani anaenda?
Tunaenda wote.
Na kwani Mnaenda na Uber?
Kwani na baba?
Gari yako? Gari yako iko wapi?
Eh, tunaenda na Uber Kolo, na Uber. Yaani buda ulokore Uber do.
Ah, hiyo gari nionyeshe hiyo gari. Hiyo gari si yako.
Acha ni buy data.
Ebu zoom Mali Safi. Kwani Mali Safi ana content leo? Hizi ni gani?
Madiaba donge.
Hizi ni gani? And Mali Safi is also just getting old kwa hii app.
Eh, by the way, sijui kama
Amezeeka haraka. Hebu mzoom haraka haraka.
Watch live ndio hii hapa.
Hebu nini?
Nimeona amevaa kama ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, sawa.
Hebu mzoom.
Amevaa kama nani? Kama Mali Safi. Ah, what is it? Toa mtoto kwa moto.
Mimi nasema hivi.
Mama Magi ongee. Mali Safi Magi agito wich kuot.
Sisi niko Dubai na sasa hatuna kazi, tumefuta.
Wacha niweke big screen.
Simu nililipia pia nirudi nyumbani.
Kuja kesho mchana, sawa?
Sawa, Mali Safi.
Andikeni in capital letters. Imagine siwezi soma. Siwezi soma. Andikeni in capital letters. Aha. Andika in capital letters.
Bonga na Madiaba.
Nataka mimi watu wananitaja nisiwajibu na kujibu tena, napita na wewe. Iko nini?
You see, President.
Yes.
Let me tell you something. There's something najuanga kwa hii app and I have to tell you a very bitter truth.
Yes.
Niangalie mjulu siko aje. You see, this app has a very, very bad thing. And this is the thing. Ukiwahi ona unasema kitu watu wanapinga, jua unasema ukweli. Na nyamaza. Unapinga kinini? Okay, that is I'm speaking from a man who speaks facts and truth. Any day unasemanga kitu na watu wanapinga, jua unasema ukweli. Hivyo tu. Hivyo tu. That is a fact that I have to tell you. Sijui kama umesema ukweli, but I know. Anytime umewahi sema kitu uone watu wanapinga, jua umesema ukweli. Sawa? And that is how I work. Mimi sasa nikiongea na naona watu wanapinga, hiyo ndio furaha yangu because I know nasemanga ukweli. That is how I have been surviving. So I don't support attacks on Marylinda's child, but I support humble opinions because point, sincerely, as a man who has raised a child, that child is not okay. That one I have to say.
That one I have to say without any fear or favor. Sawa. But maybe the mode of communication, the way you have communicated to her or to the kid is what people disliked.
No. I didn't comment on the child at all. Kolo.
But sincerely speaking, mimi naye siogopangi. Mimi sasa siogopi laana, an chuny minoae. Mimi nimelaaniwa mpaka na mzazi. But sincerely speaking, as a friend to Mary, a friend to Nyako, a friend to Cindy, that child is not okay. From my honest, Mungu nisamehe, Mungu aliye juu mbinguni nisamehe kama nimekosea, lakini nimesoma imenitoka. Okay? Hivyo tu. Otherwise, maybe the way umeongea ndio watu wajapenda, but nimekuambia Nyako, if siku yoyote utawahi ongea uone comment section iko against you, jua umeongea ukweli. That is TikTok for you. Soea hivyo TikTok. Sawa? So if I were Marylinda, if sija make progress kujua mtoto shida ni nini, ninge make progress chini ya maji, alafu natoa mtoto social media kidogo. Hivyo tu.
Thank you. Thank you.
Nashughulikia mtoto alafu namtoa social media kidogo, arudi hata akiwa 4 years old.
But Kolo, kuna watoto wako problem na bado wako social media. Hiyo kuweka mtoto social media ni her choice.
Kama nani huyo?
Hiyo ni choice yake.
Kama nani huyo?
Ah, watoto wengi wako na disability na wako hapa online.
Correct. Lakini umejua shida yenye inakuja hapa, watu wanaona ni kama they are using the kid for content.
Yeah.
Si ndio? Wacha nikuwe honest. Wacha niongee kitu watu wataki kuongea sasa. People are seeing that they are using that child for sympathy and for what content without kuangalia maslahi ya huyo mtoto. Unaona Cindy? That is what people always think. And that is why unaona walifunga comment section. Walifunga kwa sababu watu walikuwa wanaongea vibaya kwamba wamwangalii mtoto, take the child to the hospital, peleka mtoto aangaliliwe, peleka mtoto akashughulikiwe. Watu walikuwa wanasema wao wanatumia mtoto kama kitega content, lakini mtoto kumbe anataka certain medical attention. Kwa hivyo mimi kama mzazi namwombea mazuri, lakini sijui vita yao na Nyako ni wapi. But honestly, we have no issues against the child.
Hakuna vita. Hakuna vita.
We love that child. Me, I pray for the child. Mungu amponye kama kuna any issues. Otherwise, Marylinda, if I were you, ningesikiza tu pole pole, then you keep quiet because you introduced that child here online. And that is why umefunga comment section, because people are having different opinion. You can't gauge what people want to say. Okay? Once we post video, you cannot filter comment section to only favor you. So that is TikTok for you. So I'm really, really hoping that mambo itakuwa poa. So sorry for that, Nyako. I think now usiongelee mtoto sana, watu wataona vibaya.
No, I'm done. I'm not talking again.
Thank you so much.
Mi nilipanda hapa juu ulikuwa unanitusi.
Otherwise, mi siwezi kutusi. You know me, I am a content creator. Yeah. Okay. So we are sorry for anybody.
Safe travel my people.
Yeah.
Kesho tunakuja na ndege sisi. Nawaombea mfike salama, salimia mom.
Cindy, who is driving Omosh?
Eh, Omosh is the driver.
Na kama Omosh anaenda Homa Bay, sasa ni saa ngapi anatoka? Anataka kufika saa 8 usiku ama?
Ah, anatoka sahii, kesho ananikujia airport.
Airport ni nini?
Airport Road. Ndio huyo Mo.
Ati airport.
Kolo.
Omosh!
Kolo mata.
Eh, wait, baba.
Ah, in.
An gi machine adwa manyi wadhi road trip. Sawa, an gi machine.
Nocha neno machine onego abi abile.
Sawa sawa, adwa manyi baba.
To kineno ng'onyo machine.
Haya. Cindy, idhi ketho gini, idhi ketho gini. So guys, Cindy sijui nini inafanyika. Guys, mnaona venye Cindy amejipanga?
Kolo.
Eh, Omosh.
Ka wuok dala manyi. Dong.
Sawa, manya bai kamano. Sawa. Mmeona venye Cindy amejipanga guys?
Huyu ni ule music producer ama si yeye?
Ah, ni driver wa Cindy. Huyu ni ile driver.
Ati music producer.
Huyu ni ule music producer. Hebu mweke kwa kamera tena. Is it the one?
Omosh nyako dwa neni.
Is it the one? Omondi.
No, he's not music.
Nani?
No. He is Cindy's driver.
Anafanana naye.
Anafanana na ule producer.
Ako na YouTube channel ama si yeye? Anafanana na yeye.
Hadi chalo music.
Ati chal gi music producer.
Kuna chali anafanana na yeye, sijui anga ni Mkisii ama ni Mjaka, sijui. Unamjua, si ndio? You know the guy I'm talking about.
Unajua uko na ujinga.
Up Don. Unaambiwa up Don.
Don Mgan?
Sijui. Comment section wanaandika up Don.
Hayuko kwa guest. Don hayuko kwa guest.
Ombe tu gari yangu inatoka inaenda Usago.
I wish you well.
Wacha nikuombee.
Unaenda na nini? Unaenda na gari mpaka ushago ama unaenda kuchange?
Hey.
Naenda na gari.
Aya, safe travel. Safe travel.
Haendi na gari. Cindy haizi enda ushago na gari.
Unajua Cindy, ukisafiri utangazi hivi online.
Yeah.
Mi ndio mchawi wa kwanza hapa TikTok.
Nakumbuka Baba Mona akitravel, what happened? We?
Mimi ndio mchawi. I'm the witch.
Okay.
Nyako, nakwambia hii gari yangu ishajidrive peke yake.
Huh?
Imagine nimeenda mahali nimedhani nimeweka parking.
Huh.
Naona gari inanifuata.
Ah?
Nyako, niliona shetani na macho. Nakwambia. Gari luwa ne odhi orodho moro to chako chwado moro.
Haukuwa umelipa mganga?
Hey.
Haukuwa umelipa mganga deni zake?
Imagine kama nilichelewa na deni ya mganga.
Don't the Grave. Cindy alisema that she prefers. Cindy alisema she prefers coming back to you. Unfortunately, kuna bora matumbo. I have to deliver the information.
Ah, we ni nini mbaya na wewe?
Hiyo ilikuwa wapi? Hiyo ilikuwa kwa sekta gani?
Ah, nani Don, huyu anapenda violence, achana yeye.
Ndio huyu hapa.
Nyako, how are you?
I'm fine, thank you.
Cindy,
Hi, long time.
unanichamba kama siko, si ndio? Unajua mimi napiganga watu.
Ah, mi siwezi kukuchamba na jana, kesho nataka nikukisa hapo airport kweli kweli.
Comment section, ukweli ama
Ah?
Eh.
uongo? Alisema ama hakusema?
Hey, ni uongo.
Alisema ama hakusema?
Don, ni uongo, ni uongo walai anadanganya.
Omondi FM do not lie. Omondi FM haijidanganya. That is a true story.
I don't miss siwezi. You are a good man. You are a good man.
Yes.
I cannot. I cannot do that. You know I respect you a lot, you know.
Okay.
Yeah.
Hata kama una bike. I respect you.
Cindy, unajua kunichamba indirect, kunichamba indirect.
Ne ngalemo. Ne walem ne jo safari gimoro.
Wacha niwaombe.
Don Gray ni ex wako Cindy?
Wacha niwaombe.
No, hatujawahi
Eh.
Haya.
date.
Eh, tuombe.
Kwenda huko.
Nyako, Nyako kuwa na chills.
Yes, sema.
Kuwa na chills.
Wacha niwaombe. Mnanisikia vizuri?
Unatuombea nini?
Haya.
Haya, omba.
Everyone bow down for a word of prayer.
Don Gray, hebu omba.
Omondi FM wants to pray.
Eh, don't pass.
Omera Don omba. Don, mimi naweza omba mazeka ombu isifanyike. Omba.
Ah,
Maha.
now you see Cindy is just a very good friend. Na Cindy ananichamba sina hata bike.
Bana pray.
Na last time Cindy gari yangu ilikudrop kwa airport gasi ya wewe.
Omera pedestrian, pedestrian pray for drivers. Pedestrian pray for us.
Wakati bado mlikuwa mnapendana na yule ex wako.
Omera pedestrian pray. Pedestrian, can you pray?
Hakuna mapenzi sahi, niko na wewe usijali.
Ah. Lord, we come before you this evening. We want to pray for Omondi FM. Lord, this man has suffered here on this TikTok. He has
Ya
You are praying for me.
suffered.
wadon, pray ya familia yangu wanaenda usago. Ni nini mbaya?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.